Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I have a case of a lady called Phyllis Moraa Matoke. She comes from Bomachoge, Kisii County. She went to work in Saudi Arabia. Amemaliza mwaka lakini alikuwa anasumbuana na boss wake. So she didn't have a good relationship with the boss that much. So alikuwa anampatia simu mara moja akimnyang'anya. Sasa imefika wakati hajawahi onekana hata online, hajawahi ongea na familia yake. The kids are suffering and the family reached me out, wakasema, "Lucky Mom, tafadhali kama utaweza jaribu kututafutia msichana wetu ambaye amepotelea pale Saudi Arabia. Watoto wake wako na shida, wako disturbed, hawajui sasa waanzie wapi." So nimekuja hapa hivi, kama Phyllis Moraa Matoke unaweza ona hii video, just comment kwa comment section, uko sawa, uko mzima, kwa sababu familia yako inahangaika. Nataka kuambia wale watu wenye wako Gulf, kama uko na shida na unaona mnasumbuana na bosi wako, unaona hakuna dalili mzuri, jaribu kushare information mapema, asiende kukunyang'anya simu na ukapotea kwa mtandao. So hatujui kama huyu mwanadada bado ni mzima ama ako wapi. So that is why I've decided to share the information. Kama unaweza kuwa umemuona, tafadhali let me know, nitafute kwa comment section uniambie nimemuona, ama kama yeye mwenyewe ataona hii video anaweza niambia kwa inbox yangu hata hapa ama Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, niambie mimi niko mzima, maybe ni simu nilipokonywa ama kunaenda aje. Familia iko worried sana, na anaambia tu watu wenye wanafanya kazi Gulf, maombi iwe ni ngao kabisa. Ukiona mwelewani na boss, wacha kujilazimisha kukaa hapo, follow the right channel ya kupata msaada. Jaribu kuongea na ofisi zako wakurudishe maybe kwa ofisi ama wakutafutie boss mwingine. Ukiona mwelewani na boss, si vizuri kukua offline na wewe unakaa a foreign country penye tunapata visa mingi sana. So ukiona dalili ya mvua, jaribu kutafuta mwavuli, usingoje ujipate kwa shida ndio familia yako ianze kuhangaika. So kama unaweza kuwa umeona Phyllis Moraa Matoke, kama unamjua, kama alikemboi hatuwezi jua, tafadhali uniambie ni mzima, familia yake inahangaika, watoto wanateseka, hawana msaada wowote, so wanashindwa kunaenda aje. Kwa sasa wanataka kujua Phyllis ni mzima na ako wapi, ndio at least roho zao zitulie. So in case you see this lady, picha zake hazikuwa clear sana, lakini tumejaribu kuzitengeneza ziko sawa. Tafadhali niambie kama umemwona, kama mlisafiri na yeye niambie agency yake, familia ijue agency yenye ilimpeleka. Kama ulisafiri naye niambie agency yake, ndio tuanze kutrace kutoka hapo juu. Itakuwa rahisi tukipata agent atatusaidia kumpa.